Ni furaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata matokeo lakini pia mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Mkapa, wenyewe wanapenda kupaita Lupaso. Niko na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Hongera kwanza kwa ushindi mwenyekiti.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana na napokea hongera zako kwa niaba ya wanasimba wenzangu wote ndani na nje ya nchi.
Okay, mipango ilikuwaje? Leo umepata ushindi dakika ya kwanza mpaka 45 kipindi cha kwanza Simba ilionekana kucheza mpira wa pasi nyingi, lakini pia nafasi nyingi za magoli zilikosekana. Lakini kipindi cha pili Simba wakaibuka mabao 3.
Mpira ndo ulivyo, kwa maana kwamba mkiwa na mpira ambao umecheza katika kiwango kizuri lazima mtatengeneza nafasi nyingi sana za magoli, lakini kupata kuscore hiyo ni jambo jingine. Sasa hamwezi kupata, maana hii sio netball, mnaweza mkapata goli kama hivyo tumepata tatu. Tunatamani tungepata hata goli 10, lakini mpira ndo matokeo yake. Kwa hiyo mkitengeneza nafasi nyingi lazima mtakosa nyingi na mtapata kama hivyo tulivyopata.
Mipango kwa viongozi ilikuwaje?
Sisi timu yetu imejiandaa tangu mwanzo, tumeshiriki haya mashindano kwa maana kwamba tulianza na Club African Championship, tumetoka tumekuja kuingia kwenye shirikisho, lakini hii ni hatua nyingine ambayo tunaendelea na tutaendelea na mipango ile ile kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri hapa, lakini inafanya vizuri katika mechi zetu za nje.
Baada ya ushindi huu kuna michezo mitatu mingine mnayocheza ugenini.
Ndio.
US Niger, timu yenyewe ya ASEC Mimosas, lakini pia RS Berkane. Mipango ikoje?
Mipango iko vizuri kwa maana kwamba tumeshafanya maandalizi yote na tukijaliwa salama ndani ya wiki hii timu itaondoka kwenda kucheza hizo mechi zinazofuata.
Ushindi huu unaashiria kwamba Simba imerudi katika level yake ya kimataifa ambao wanasimba walizungumzia kabla ya mchezo.
Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu kubwa ambayo inatambulika ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ndani ya bara la Afrika na duniani kote. Ni timu kubwa. Hiyo mambo ya kusema kwamba timu haikuwa kwenye nafasi yake, timu haikuwa nini, ni kawaida. Wakati mwingine timu inakosa pace ya kucheza na wakati mwingine inapata matokeo ambayo sio mazuri, lakini hiyo haiondoi ukubwa wa Simba. Simba huwezi ukakaa wewe huko umeshakunywa supu yako ya mapupu au uji wako wa mbaazi, unaenda kusema Simba haifai, Simba imefanya hivi, Simba imefanya hivi. Simba ni timu kubwa, na ukubwa wa Simba hausemi kwa maneno. Hebu wewe angalia mambo ambayo Simba wanafanya na utambulikaji wake huko kimataifa. Tumemaliza mashindano ya kombe la mataifa Afrika, klabu pekee nchini ambayo ililetewa mwaliko rasmi wa kushiriki fainali zile ni Simba. Sasa wale kule wanatupendelea nao vile vile, kwa sababu wanaelewa Simba ni timu ambayo kwa sasa ndio icon ya nchi. Upende sawa, usipende sawa, ulie sawa, ukinuna sawa, lakini ukinuna uwe na sababu.
Watani zenu hapa katikati walikuja wakazungumza mambo mengi, kombe lao waandaliwa wapi pa kulichukua. Hii ilikuwa kama inapiga alert kwenu kwamba na nyie mwamke.
Wao wanaweza akasema chochote. Unajua mtu ambaye anakosa furaha anaweza akaamua akasema chochote tu ili kupata furaha. Kwa hiyo wao wanajifurahisha, wacha wajifurahishe, lakini sisi tunaendelea na mipango yetu, kwa maana kwamba tuko kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Sasa hivi tunashika nafasi ya pili, tumemaliza mechi zetu 15, bado tutacheza tena raundi ya pili. Tuna kombe la FA ambao tunategemea kucheza mechi wiki hii tena. Tuna mashindano haya. Kwa hiyo sisi tumeshamaliza mashindano la kwanza la Mapinduzi, tumeshachukua kombe, tunaendelea na haya mengine. Wao wanashangilia kabla hata mashindano hayajafika nusu, tayari washashangilia kwamba wao ni washindi. Hao watu wanatafuta furaha tu, wamekosa furaha muda mrefu.
Alama ambazo wamewapita nyinyi pengine zinawashtua?
Hatujawahi kustuka. Simba haiwezi kustuka. Simba nimekwambia timu kubwa.
Kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Simba kutokana na ushindi huu? Lakini
timu yao ni nzuri, timu yao itafanya vizuri, timu yao inahitaji wao waiunge mkono, wasisikilize propaganda za watu ambao hawawezi hata kujieleza wao wenyewe. Mtu ambaye yeye mwenyewe hajielewi anataka kuwaelezea wengine. Kwa hiyo wao wasisikilize propaganda ndani ya mitandao, ndani ya radio, sijui ndani ya nini, kwa namna yoyote ile. Simba ni imara na itaendelea kuwa imara. Yule ambaye anachukia shauri yake, anune, apasuke.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amemaliza kusema kwamba Simba ni timu kubwa na pengine malengo yao yaliyojiwekea katika msimu huu watayafanikisha. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo best shooter, best sniper Esam Sofe. Tuendelee kuangalia hapa kwa Mkapa kunani.